Serikali iko very positive na imekuwa ikisisitiza sana juu ya kuwawezesha Watanzania, na kwenye grupu hilo la Watanzania ni pamoja na akina mama. Sasa wizara ina taasisi zake ambazo ni kama facilitator katika masuala mazima ya uwezeshaji katika biashara, na taasisi mojawapo ni BRELA, ambayo BRELA kwa vile iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, yenyewe ndio yenye jukumu kubwa na la msingi katika uimarishaji wa biashara na kuformalize zile biashara ambazo ni sio rasmi, kwa maana ya kuzirasimisha. Sasa tunazirasimisha kwa namna gani? Taasisi ya BRELA yenyewe ndio inayosajili biashara, inatoa leseni na inasajili hataza kwa maana ya patents na vitu vyote vinavyohusiana na masuala ya biashara. Sasa ujio wetu hapa leo ni kwamba ni katika kutoa kimsingi awareness kwa wafanyabiashara wakina mama ambao wao wamejipambanua kwamba wameamua kuja na hiyo chapter tu ya Women Creation Wealth. Nafikiri kwa Kiswahili chake mnakielewa, lakini msingi wake mkuu ni kwamba swala hili la uwezeshaji kwa kina mama na Watanzania wote ni swala ambalo ni la msingi sana, kwa sababu wote tunajua unapomwezesha mama automatically umewezesha jamii. Sasa watu wote tunaamini kabisa na serikali uwezeshaji wa kina mama, na kama mlivyosikia nimewa challenge kidogo, nimewaambia kwamba tunakoelekea sasa inabidi nimeona ni jeshi kubwa hawa wawe na banda sasa kwenye maonesho mbalimbali yanayokuwa yanaendelea ya kitaifa, wawe wanashiriki pia, wanaweza wakatafuta ufadhili na vitu kama hivyo, wakawa wanashiriki pia kwenye maonesho yale, waje na mtizamo tofauti kidogo, badala ya kuja sasa na mtizamo ule wa kwenda kuuza vitu kwenye maonesho, sasa waje na mtizamo ambao ni wa kukuza zaidi biashara, na sisi BRELA kama taasisi tuko tayari kuwa support.
Programu hii imejikita kabisa katika kujengea uwezo wanawake wajasiriamali, kuhakikisha kwamba wanakuza biashara zao kutoka kwenye biashara ndogo ndogo za kujikimu hadi kwenye biashara za kudumu na zinazotengeneza mali, au kwa kusema kwa lugha nzuri ni kwamba businesses that are profit making. Na leo tumeandaa mkutano huu kama moja ya nchi ambazo zinafanya programu hii, ambazo wenzetu pia South Africa, tulianza South Africa ambayo ilikuwa ni global event kwa ajili yetu wote. Leo tumefanya sisi na Senegal, watafanya pia Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, ambako programu hii ya Women Creating Wealth inafanyika. Na kwa hapa Tanzania tumeanza kufanya programu hii toka mwaka 2016, mwaka 2017 nadhani mliona kule ndani walieleza walichokipitia, walifundishwa, wengine walipitishwa kwenye program za kuwaunganisha na finance ili waweze kukuza biashara zao. Na kwa mwaka huu tumeamua kuendana kabisa na wiki ya ujasiriamali duniani ambayo ni hii, ilianza Jumatatu inaisha Ijumaa. Na kwa siku ya leo tulijadili sana masuala hayo, tukiangalia namna gani sisi kama sio tu kama Graca Machel Trust, lakini pia wadau mbalimbali walioshiriki tunaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba wanawake wajasiriamali wanatoka katika zile biashara ndogo ndogo, lakini wanatengeneza biashara zenye faida.
Naitwa Mosi Hasani Nyale. Mimi ni mjasiriamali ambaye ndo tumekuwa trained kwa mwaka huu 2023. Tunashukuru kwa timu ya WCW wametusaidia. Kwa namna moja nyingine tunajifunza jinsi ya kufanya ujasiriamali katika teknolojia ya mbele zaidi. Kwanza nipata training ya kutosha, learning nzuri ambayo inaniwezesha mimi kujua soko langu ni lipi, kujua wateja nawapata wapi, kujua ni jinsi gani naweza kukabiliana na changamoto zozote zile za kiujasiriamali. Kupitia elimu hii kwanza nitaweza kuwasaidia wasichana wengine, wanawake wengine ambao wako katika mfumo ambao wa biashara ambazo wanazifanya local kwa utamaduni tunasema hivi.
Sasa hivi biashara zimekuwa more technological. Hata tunapojifunza hii WCW tunajifunza online. Sasa wanawake walio wengi hawajui, hawana elimu hii. Kwa hiyo kupitia mimi nitaweza kuwasaidia wenzangu kwamba elimu niliyoipata nisiipate peke yangu mimi, niwasaidie na wao pia waweze kuipata na kuitumia katika biashara zao.